Mambo vipi mwana Kizuri Digital? Leo ni siku nzuri kabisa, Ijumaa ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana kuhusiana na mwendelezo wa kile ambacho tuliweza kukujuza kwamba Ijumaa kitaweza kuruka rasmi. Sasa leo tunatambulisha rasmi segment yetu inaitwa Kwa Faida Yako, na hii itakupa nafasi ya kuweza kufahamu vitu ambavyo haujawahi kuvifahamu unavifahamu. Na katika segment yetu ya Kwa Faida Yako itakuwa inakujia kila siku ya Ijumaa. Kubwa leo nakupatia Kwa Faida Yako. Je, unajua faida za kutembea baada ya kuweza kupata mlo? Sasa bwana, mwigizaji na mpishi maarufu kutoka Canada anaenda kwa jina la Marin Smith aliweka wazi hivi majuzi tu hapa kupitia mtandao wake wa TikTok kwamba yeye na mumewe hufanya matembezi baada ya chakula cha jioni ili kutoa gesi iliyozuiwa mwilini. Sasa Smith anaita matembezi haya ni matembezi ya kutolea gesi, yaani neno ambalo limejizolea umaarufu kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Lengo la matembezi haya ni kuweza kuanzisha mchakato wa kusaga chakula, kupunguza uvimbe tumboni na kutoa gesi zinazosumbua au kuepuka kuhisi kwamba chakula kizito kimelala tumboni kama jiwe. Kwa Smith, matembezi ya dakika 10 hadi 20 husaidia mtu kuzeeka vizuri. Lakini je, sayansi inathibitisha faida za matembezi baada ya chakula? Na ni vipi ufahamu wetu kuhusu mifumo ya mmeng'enyo na magonjwa unaweza kusaidia kupata njia za kutokomeza hisia za kujaza tumbo kupitia mazoezi? Lakini kwanza tutafakari, ni kipi hutokea baada ya tumbo kujaa unapobugia mlo mwingi? Hali hii hutofautiana miongoni mwa watu kulingana na umri, uzito, pia mienendo ya ulaji wako. Mara tumbo linapojazwa baada ya mlo mzito, linaanza kutetemeka kama mashine ya kufua nguo. Ni mfumo wa kujiendesha unaofanya kazi nje ya udhibiti wowote wa kufahamu. Kwa mfano, ufikiri kufanya mapigo ya moyo wako au matumbo yako yasogee, sivyo? Sasa mfumo huru umegawanywa katika sehemu mbili. Mfumo wa huruma hudhibiti majibu ya mapigo ya kupanda na kushuka, kama vile kuongeza mapigo ya moyo wako na shinikizo la damu. Hii inakuwezesha kujilinda au kukimbia ikiwa ni lazima. Lakini kinyume chake ni mfumo wa neva unaounganisha ubongo na uti wa mgongo ambao hudhibiti shughuli za kusaga chakula. Huanza wakati uko tayari kupunguza chakula kilichotafunwa kiwe na udhibiti wa supu na kufyonza virutubisho vyote kwenye mkondo wa damu. Kisha hutoa taka na gesi kwa namna ya kinyesi na mipira. Ili kuwafikia hayo, neva unayounganisha ubongo na uti wa mgongo husaidia utumbo mpana na kusababisha kutolewa kwa juisi ya utumbo ambayo ina kimeng'enya kinachoweza kuvunja carbohydrate, mafuta na protein katika molekuli ndogo zinazoweza kufyonzwa. Pia huamsha misuli ya ukuta wa matumbo ambayo inaruhusu chakula kilichotafunwa kusonga mbele zaidi. Aina hii ya hatua inaitwa haraka ya moja kwa moja ya wimbi la misuli inayoweka njia yako ya utumbo maarufu kama peristalsis. Je, gesi za ziada husababishwa na nini? Lakini gesi inayozunguka ndani ya utumbo inaweza kusababisha tumbo kujaa na kuleta hali ya kutokutulia. Lishe yenye bamba la nyuzinyuzi nyingi na vyakula vyenye carbohydrate visivyoweza kumezwa kama nyuzinyuzi zinazopatikana katika miti vinaweza kusababisha kutengeneza gesi na hii husababisha mvurugiko wa utumbo. Vinywaji vyenye carbon na kula haraka pia huleta hali hii. Sasa matatizo haya yanaweza kuashiria matatizo ya kiafya kama vile ugonjwa wa msongo wa tumbo au mzio wa protein inayobaki baada ya kuweza kutoa carbohydrate. Hata hivyo, je, matembezi yanaweza kusaidia? Utafiti kuhusu mazoezi na utumbo unaonyesha mchanganyiko wa matokeo. Kwa mfano, wakati wa kizuizi cha choo, ulaji wa nyuzi ni muhimu, lakini mazoezi ya mara kwa mara yanaongeza ufanisi kwa utumbo. Mathalan, matembezi ya kawaida au jogging nyepesi yamependekezwa na tafiti za mazoezi ya viungo vya kuongeza hewa zimeonyesha faida, ingawa utafiti zaidi unahitajika. Na je, gesi ya tumboni? Utafiti mmoja uligundua kwamba dalili za utumbo hasa gesi Zilikuwa kubwa na mara kwa mara wakati wa kupumzika kuliko wakati wa mazoezi. Utafiti mwingine ulichunguza athari za kiwango cha mazoezi kwa dalili kama vile kutolea gesi na kichefuchefu. Ulibaini kwamba matembezi ya umbali mrefu yenye mazoezi ya kiwango cha chini kwa muda mrefu yalileta dalili hizi, lakini kwa mara chache na kwa nguvu kidogo ikilinganishwa na mazoezi ya nguvu kubwa. Je, kuna uwezekano wa kupita kiasi? Sasa dalili za utumbo ni kawaida miongoni mwa wanariadha kama vile uvimbe wa utumbo mpana, maumivu ya tumbo na kuharisha ambayo yanaweza kutokea wakati unakimbia. Mbali na kuharisha, mazoezi ya nguvu pia yanaweza kusababisha dalili za kutokomeza chakula, kichefuchefu na maumivu ya tumbo kutokana na kupunguzwa kwa mtiririko wa damu kwenye utumbo, ambapo damu hiyo inaelekezwa kwa misuli. Mfano wa jinsi mfumo wa kukabiliana na hali ya hatari unavyofanya kazi kinyume na kusaga chakula. Hivyo ni mifumo gani mingine ya jinsi mazoezi yanavyoathiri utumbo? Pia imeshauriwa kwamba utekelezaji wa mfumo wa kupambana na mshtuko na mfululizo wa homoni zinazotolewa wakati wa mazoezi husababisha uchochezi sehemu fulani za utumbo. Hii inaweza kubadili mazingira yaliyo na bakteria ya utumbo na hivyo kuongeza uzalishaji wa gesi. Kwa hiyo, ingawa hakuna jibu ama mapendekezo wazi kwa sasa, si jambo la ajabu kuzingatia uwezekano wa kufanya mazoezi mepesi kama matembezi ili kuona kama anaweza kupunguza dalili za tumbo kujaa. Faida zinazojulikana katika maeneo mengi ya afya kama vile kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kupunguza uzito zitakuwa manufaa ya ziada. Leo nimekupatia kwa faida yako faida za kutembea baada ya kupata mlo. Na katika segment yetu ya kwa faida yako itakuwa inakujia kila siku ya Ijumaa. Usisahau kuweza kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube, tunatumia jina la Kizuri Digital, lakini kupitia TikTok tutatumia Kizuri Digital. Lakini comment yako ni jambo la msingi zaidi, share, endelea kuwa nasi, baki hapo hapo.